Yes, hii ni BudaBoss Live, manika kinuka tunakausha and aspake. Mimi ni anka wako wa power BudaBoss. Hapo na mwalimu penda kujiachilia venye na feel. Feel and I. Toka mazejo, kuna kastory nyeti nataka tu discuss. Ni nyeti, ni nyeti sana mtu yangu. Na hii ni story mazee, lazima jo tuweze kunyimam. Kila mtu aweze kunyimam status yake ni gani life. Wacha niwaambie, one of the evil thoughts nishaikuwaga nayo kwa life yangu, ilo ni thought ya kufundisha watu fulani adabu. Mnakumbuka wale watiaji tulioga nao high school wa kudiscuss exams zikiisha. Mmetoka kufanya paper hivi, wanakam kudiscuss answers ndio wajue tu wa kufanya ufeel yenyewe we hujatosha. Unakaa unasikiza dhio ukipiga ka discussion unashanga, hao watu wana discuss wenyewe walikuwa wanatumia BODMAS ku get your answer. Wewe ulitumia Pythagoras theorem, tayari ushajiambia wololololo hapa ukongo. Alafu na utiaji yao wanakaa kukuuliza, buda, answer yako ilikuwa ni gani? Na unajua vizuri hauko. Mimi sijaijua watu walikuwa wamefundishwa na nani that ukishafanya exam lazima ufanye nini? Lazima ukuje udiscuss na wadhi answers zako hata kabla mazee papers zikam. Nikajiambia ngoja first, hawa wadhi dawa yao ni moja. Nishaanza kuimagine my evil thoughts mazee, siku moja venye nimetoka VCT. Nikichomoka hivi nishapata results zangu, nimediscover niko negative. Nikitoka na kale ka confidence hivi, nikipata reception angalia naona, huyu si ni ule mtiaji tulioga naye high school. Wacha na pia mimi nianze kudiscuss results. Ambia buda, nimetoka ndani hapo hapo niko negative mbaya. Unaweza kuimagine venye unaweza chochea situation umwambie, lakini hiyo daktari amenishangaza, ananiambia mazee leo imagine ati mazee kwa lozi wote wamekuwa kikam 2 out of 3 men wako nayo. Na sasa venye sasa tuko hapo watatu. Na mimi niko negative. Lakini usiogope brother. Shikilia tu. Lakini mazee venye nakucheki na kaweni msu umefanya a lot of charity work. Umekuwa ukitembelea ma charity sana. Na cheki mazee umekuwa ukifanya a lot of charity work mtu wangu. Wewe ni mse nikikuangalia hivi naona ni kama labda tu discuss quantity, lakini kama ni kubeba naye naona uko nayo. Mwanzo tu utalii asikie tu vibaya yani. Utalii mazee jo akisikia naitwa next atoke kijiko aishie. Lakini acha nikwambie kwa nini hiyo thought ni thought evil yenye siku entertain sana. True story, dem amemeet chali mfiti sana church. Dem ni vajo. Chali lakini anakuwa bad boy, lakini akakuja akaokoka, akameet huyu msupa na wameokoka ukweli wa kamari. Wamepata mjuni ya teketeke, wakienda hospitali zile mazee ma checking checking ni nini vitu mbili tatu. Dem anapatiwa mazee ka shocking revelation, ako na ukedi. Of course ni vajo. Mtu apumuagi hewa unashikwa na ukedi. Lazima iko ni bazenga. Bazenga ameitwa very fast. Bazenga mazee akipigwa mazee ka blood test ako nayo tena sana. Dem ana realize ngoja fast, huyu boys mazee alinipatia ukedi. Boys mwenyewe mali yuko mazee ameshtuka juu hata yeye hakuwa na habari ako na ukedi. So buda mazee jo mresha ameshika nare, anaamua yeye anaishia, amepack vitu zake, anataka divorce. Huyu chali alini enjoy na reality ni huyu msupa mazee akimitu boys, boys ndio alikuwa amechange. Lakini boys before kuna venye alikuwa anatamba. Na probably in this church walimari haikuwa requirement that lazima mkuje na status yenu ya HIV kabla mazee muenter into marriage. Mimi najaribu kuimagine even if let's assume mude mazee angepatiwa hii report beforehand, ambapo hivi ndio kuko, ange make an informed decision ajiambie maybe it is possible tu bado tuendelee na marriage, lakini juu najua kuna venye tutakacheza vi different, nijiprotect ni protect mtoi. Unajua maybe ange ask God, God mazee jo unafikiriaje about hii story? God amshow wewe ingia, huu chali nisha declare nitamheal. Maybe kuna kitu angejua, ange make an informed decision, lakini hii blunder ya kutojua status Ikafanya mazee sasa hata hii institution ya marriage between our wadhii iingie ngori ya ikai. Buda, sana sana nataka kuongelesha wadhi wako church. Please. Kwetu na mazee idea ya kwenda kujua status yako ina sound ufala. Ama maybe inaweza sound mistrust ukiambia your fiancé ni aje kabla mazee tuweke kapete, itabidi tumeingia VCT kwanza tukue tu sure status yetu inachezaje. Inaweza sound ni kama una mistrust huyo mtu, lakini reality ni lazima vitu zingine tuweze kufanya ndio tuweze kumake decisions fulani zenye tuko najua nikisha make hii decision niko sure ita affect ule msee mwingine negatively, na niko sure niko ready kudeal na whatever realities zitakam kuniface. So please, mimi encouragement yangu mali huko, lazima udiscover status mtu yangu, ndio ujue venye utasurvive na status yako, au sio? Especially mraia inapanga kumari ndani ya church. Wabe, kama unajua status yako ni chanue, nijue mazee yenyewe uko rada yako kuruka. Sawa sawa? At Freddy BudaBoss, Twitter, Instagram ndio handle mti yangu, tukacheze of course. Facebook page yetu BudaBoss Live, like, follow, engage. Niko interested sana kujua status yako unaijua na uko chonjo nayo, itakuwa muhimu sana. And of course mazee jo, YouTube channel ni BudaBoss Live, teketeke mtu yangu, subscribe mara yoriori. And of course web page yetu ni www.budabosslive.co.ke. Au sio? USSSSTAKEONAA. Jua status brother nanjista. Yes saya.